Jaribio la ushindi limekamilika. Sasa tukifanikiwa kupata chai, maana yake tutakuwa tuna muda mfupi wa kulimaliza tatizo husika, tutakuwa na muda mrefu kidogo wa kumweka mtu katika hatua ya maangalizi, lakini kuimarisha afya yake na kuondoa changamoto zote zinazomkabili na yeye kuwa imara. Usipate tabu. Ni vyema kuwajua wanaokushambulia, lakini ukiwa mtaalamu mzuri wa vita, unasikiliza silaha anaotumia adui yako, unatoa silaha madhubuti zaidi. Tatizo la wapinzani wa T.R.Msigwa waliokuwa katika mifumo hii na waliokuwa katika mifumo mingine, hawana nguvu ya akili ya kujenga hoja madhubuti, hawana nguvu ya akili ya kutoa kitu madhubuti na kuthibitisha wanachofanya. Kwa ninakushukuru, ninawashukuru kwa kunipa ripoti na kuchunguza hayo mnayoyachunguza. Lakini nasema wazi leo, siji mwambafai kama alivyosema comrade wetu. Najua nachofanya, nafanya nachojua kwa levo yangu nilipofikia. Usipati tabu ukisikia hata Amerika imetoa dawa leo, usipati tabu, kuwa na amani. Usipati tabu ukisikia huko kwa wenzetu Israeli wametoa dawa, usipati tabu, kuwa na amani. Huu ni wakati wa T.R.Msigwa kushinda kwa kishindo, tena pasipo kutumia nguvu. Ni maarifa. Tuna maarifa ya kutosha. Tupige mawe, tukejeli, tutukane. Wazanzibari wana msemo wao, uishia ngamani. Isijikute unarudi tena kwangu katika mazingira ambayo huoni na una ujasiri wa kunitizama kwa yale unayoyasema. Ukiona mtu anatumia udhaifu wa mtu au anamshambulia mtu, uwezo wake wa kutafakari ni sawasawa na GB moja ya mtandao fulani ambao haikawii kuisha. Mtu mwenye matumizi sahihi madhubuti ujifunza na utoa jawabu bora zaidi kuliko lililokuwepo. Ukiona mtu wa namna hiyo ana matumizi sahihi na yuko sawasawa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kusema jaribio la ushindi limekamilika. Hakika ukiwa na tabia ya kufikiri na ukamtanguliza Mungu unayemwamini mbele, kushindwa ni ngumu zaidi, kushinda ni rahisi zaidi. Ndiyo tunachokiona. Maskini ya Mungu, wageni hawa wametoka Arusha, mazingira yao sio rafiki, hali yao sio rafiki. Kuanzia saa 2 hadi saa 11 tumepata mstari mmoja. Hii ni nguvu ya hoja, ni nguvu ya akili, ni upeo mpana zaidi. Lazima nipigwe mawe kwa hawa mabazazi, lazima nipigwe mawe kwa hawa maprofesa